Ulemavu huonekana kuwa kikwazo maishani na wengi ambao wanakabiliwa na hali hii hujiona kuwa wanyonge, lakini sio Winnie Wanjiku.
Na Wanjiku amejikakamua na kuandama ari yake licha ya kuwa na ulemavu wa mikono.
Na kwake yeye ulemavu huo sio pingamizi.
Ni mpenzi wa muziki na DJ na anataka kuwa DJ maishani, ndio ndoto yake na anaamini kuwa itatimia.
Kutana na Winnie Wanjiku kwa jina la utani DJ WIWA. Ni msichana wa miaka 25, mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne. Alizaliwa na ulemavu ambao ulionekana kugandamiza azma yake, mamake akionekana kukosa matumaini.
Eka nai. Hiyo mikono ilikuwa imeshikana kabisa. Sasa nilikuwa nikijaribu kui straighten, lakini nikaona iko na shida.
Lakini Winnie alimpa mamake taswira tofauti.
Hebu andika tena nione.
Kwa kulemaa sio mzigo na kusaidiwa kwake ni msamiati ambao hauko kwenye madaftari yake. Alihamia jijini Nairobi kufuata ndoto yake. Kila asubuhi yeye huamka, kisha anajishughulisha na usafi mwenyewe. Anajifulia nguo zake kwa kutumia miguu kwa kuwa mikono haina uwezo wa kufua. Msimamizi wa vyumba hivi anasema kuwa Winnie ni mfano bora kwa walemavu humu nchini na duniani kwa jumla.
Winnie amesoma na haonangi akiwa tofauti na watoto wale wengine. Chenye naweza sema wazazi wenye wako na watoto kama Winnie wawashikilie kabisa na wajitolee kuwashikilia ndio waweze kujimudu kimaishani.
Alijizatiti kusoma licha ya hali yake. Alimaliza masomo ya msingi, ya upili, kisha akasomea utalii na kufuzu na stashahada katika taaluma hiyo. Hakufanikiwa kupata ajira na akaamua kufuata nyota yake ya tangu utotoni ambayo ni burudani, mapenzi yake yakiwa kuwa DJ. Taasisi ya Talanta jijini Nairobi ilimkaribisha kwa mikono miwili. Bila shaka mwenda pole hajikwai. Hatua moja baada ya nyingine anakaribia ndoto yake. Yeye hutoka mtaa wa Ngara alikokodi chumba cha malazi. Aliwashtua wengi akiwemo mkufunzi wake Alex Gishaga kwa kuonyesha ari katika fani ambayo inahitaji uwezo wa mikono. DJ WIWA ana bidii ya mchwa na anatambua fika kuwa mtaka cha mvunguni sharti ainame. Tazama. Anapenda kazi hii. Mwalimu wake pia anaridhishwa naye na anakiri kuwa Winnie hana tofauti na wanafunzi wengine.
Anapewa kazi na anafanya. Tumefanya naye kadhaa na amefanya vizuri, so naona atapata kazi huko nje.
Last year yote lakini nilikuwa nafanya biashara ya kuuza viatu na nguo. This year nikakuja kufanya DJ.
Anasema kuwa yuko tayari kuingia katika biashara ya burudani na akipata vifaa vya kumwezesha kuchapa kazi hiyo kama DJ atakuwa na msingi bora.
Atafutaye bila shaka hachoki na akichoka keshapata. Ndio msemo ambao unamsukuma Winnie akitafuta ujuzi katika fani hii ya burudani, akiwa na matumaini kwamba atapata. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.